Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wana FABIDIGO TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaleta habari zile ambazo zina trendi kila siku tunasikia, ambazo zipo chini ya kapeti na chini ya ubungu. Sisi ni FABIDIGO ambaye tunaleta habari zile ambazo zinafurahisha na zinasisimua katika tetesi za usajili na usajili unaoendelea katika kipindi hiki cha dirisha kubwa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi ndo FABIDIGO wa FABIDIGO TV. Ya, tetesi zilizopo na habari iliyopo breaking news na iliyo chini ya kapeti na iliyo tayari ni kuhusiana na Mabululu mchezaji wa Tripoli ambao ni timu ambayo ilicheza na Simba katika hatua ya kwanza ya kufuzu katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho, ambako Simba Football Club walianzia kule kwao ambako Libya walicheza mpira huo na mashabiki wakionyesha mambo makubwa sana, mashabiki wa Tripoli, na wakionekana kwamba mpira uliisha draw, yani bila kufungana, kwa kutofungana goli lolote. Walivyorudi Tanzania wakapigwa magoli 3-1, goli la kwanza likifungwa na Mabululu upande wao wa Tripoli. Pia Mabululu alifunga goli la kwanza kipindi cha kwanza, na FABIDIGO nikiwa nashuhudia live, tukiwa tunashuhudia live katika mpira huo. Baada ya hapo Simba walicharuka wakasawazisha goli kupitia kwa Kibu Dennis Kibu mkandaji, pia wakaja kusawazisha goli lingine kwa anajiitwa Ateba. Ateba akafunga goli la pili na goli la tatu likafungwa na Barua, Edwin Balua. Yani goli la tatu lilofungwa na Edwin Balua kabla ya goli la tatu la Simba. Mabululu alikosa tena goli ambalo tunaweza kusema ni Kamara, Pin Kamara ambaye iliokoa Simba kuendelea kuwepo katika ile hatua ya kufuzu kombe la kwenda shirikisho. Ya, Mabululu alifanya vizuri sana katika ile mechi, na ile mechi aliwasumbua Simba na alionekana ni mwiba wa kuchoma mbavu au kuchoma unyayo. Lakini mwiba wa kuchoma unyayo unaingia Simba Football Club baada ya Mo Dewji au jopo la kamati ya ufundi ya Simba kumpendekeza yule jamaa. Kwa ingawa kwamba inaonekana umri wake ni mkubwa, lakini pia anaonekana bado namba 9 yule wa kutisha ambaye anatisha akiwa na mabeki. Ana uwezo wa kupambana na mabeki wa kila aina. Kama aliweza kupambana kina Chamalon, pia ana uwezo wa kupambana na beki wa kila aina. Na Bululu ni mchezaji ambaye tayari amejidhihirisha Bongo kwamba yeye yupo tayari kuja katika timu yoyote ya Bongo Kariakoo Derby. Sasa yeye anaifahamu Simba kwa sababu alicheza na Simba, sababu Yanga kucheza nayo inasemekana na ukweli ndani yake kwamba Mabululu yu tayari kuja Simba Football Club kwa ajili ya kuplay au kucheza kitu mwake kitu safi. Sasa ni hela nzuri ambazo ameahidiwa kwenye mshahara wa milioni 45 kwamba atapewa mshahara milioni 45, milioni 55, milioni 60, ameahidiwa kupewa pamoja na bonasi kwamba Mabululu yu tayari kuja Simba. Taarifa iliyo njema zaidi kwamba ye mwenyewe anahitaji kuja pia, labda viongozi wa Simba ndio wafeli kwenye mkataba wake anaohitaji. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya FABIDIGO TV, nami ndo FABIDIGO.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment habari za FABIDIGO TV. Karibu.
Asante.